Mungu uliyetamalaki mbinguni na duniani, tunakushukuru kwa kuwa umetufanya sisi kuwa watoto wako wenye kuyashiriki mema yako ya mbinguni, wenye kuyashiriki matakatifu yako, wenye kushiriki baraka zako. Bwana uliyetuita mwenyewe kwa neno lako na kila mmoja kwa jina lake, ukasema katika neno lako ya kuwa nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, nami nitatembea katikati ya kusanyiko. Tena umesema katika neno lako ya kuwa nami nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Tena ukasema katika neno lako ya kuwa wakusanyikapo wawili watatu kwa ajili ya jina langu, nami nitakuwepo pamoja nao. Tupo mahali hapa Bwana, tunahitaji kukusikia mwenyewe ukituhudumia, ukitufungua fahamu zetu, ukituondoa katika mkwamo, ukitujaza na kutunemesha. Anza nasi kutuhudumia kupitia neno lako sasa. Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, ulisimamie neno lako Bwana, lisipotoshwe, lisidondoke chini, lisipuzwe na yeyote, kalishikilie katika fahamu zetu na katika mioyo yetu. Uzibue masikio yetu ya ndani ili yaweze kulipokea neno lako. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Mungu uliyetamalaki mbinguni na duniani, tunakushukuru kwa kuwa umetufanya sisi kuwa watoto wako wenye kuyashiriki mema yako ya mbinguni, wenye kuyashiriki matakatifu yako, wenye kushiriki baraka zako. Bwana uliyetuita mwenyewe kwa neno lako na kila mmoja kwa jina lake, ukasema katika neno lako ya kuwa nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, nami nitatembea katikati ya kusanyiko. Tena umesema katika neno lako ya kuwa nami nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Tena ukasema katika neno lako ya kuwa wakusanyikapo wawili watatu kwa ajili ya jina langu, nami nitakuwepo pamoja nao. Tupo mahali hapa Bwana, tunahitaji kukusikia mwenyewe ukituhudumia, ukitufungua fahamu zetu, ukituondoa katika mkwamo, ukitujaza na kutunemesha. Anza nasi kutuhudumia kupitia neno lako sasa. Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, ulisimamie neno lako Bwana, lisipotoshwe, lisidondoke chini, lisipuzwe na yeyote, kalishikilie katika fahamu zetu na katika mioyo yetu. Uzibue masikio yetu ya ndani ili yaweze kulipokea neno lako. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Ajitegemea yeye mwenyewe. Tuko pamoja? Naposema uwe tayari kugeuzwa geuzwa, usifikiri ukisema naenda mbinguni basi kweli unaenda mbinguni. Hapo pagumu eh? Kwa sababu swala la kwenda mbinguni halitegemei wewe kwamba nimeamua kwenda mbinguni. Linategemea Mungu anataka wewe uende wapi? Ni utangulizi tu. Yaani usifikiri vile unavyotaka wewe ndivyo Mungu anavyotaka. Unajua kuna watu hata sasa hivi kuna watu ambao Wana mitazamo yao na kuwaona watu wengine hawaendi mbinguni. Mungu ni wao wote, si ndio jamani? Yaani kama hapa duniani tungefuata mitazamo yetu na fikra zetu, kuna watu wangekuzuia hata usilitaje jina la Yesu, ila wao haustahili hata kulitaja jina la Yesu, ila sisi au ila mimi. Kuna watu kama ungewapa nafasi hata siku moja waongoze dunia, watu wengine wangenyimwa mvua kabisa, asingewanyeshea. Na wala msiwape mvua au msiwape. Kuna watu kama angesema waongoze dunia hii hata kwa muda wa saa hii moja, binadamu angenyimwa hewa. Yaani pande fulani wangenyimwa nini? Hewa. Na kwa hiyo wangekufa. Mitazamo ya wanadamu ni tofauti na mtazamo wa nani? Wa Mungu. Wale unaofikiri kwamba hawaendi mbinguni, kumbe ndio wanaoenda mbinguni. Ungepewa nafasi wewe ya kwenda mbinguni na ukapewa mamlaka, ungewafukuza wengi sana wasiende mbinguni. Hapana. Nakumbuka kwenye Biblia mahali fulani wanafunzi wa Yesu walituma kwenda kuhubiri huko, si ndio? Waliporudi wakatoa taarifa kwa Yesu. Wanasema Bwana, wanacheka cheka na Yesu. Bwana, tumewakuta watu huko wanaongea kwa jina lako. Tumewafukuza, tumenyamazisha. Tumesema nyamaza. Hilo jina ni letu sisi. Nyie msiseme kwa jina la Yesu, ni sisi. Yesu akawaambiaje? Akawaambia kinyume chao. Anasema asiye kinyume chetu yu upande wetu. Mwacheni. Kama anakemea mapepo kwa jina langu, mwache. Kwa sababu anayetukuzwa ni nani? Yesu. Yesu ana sasa wale walikuwa wanazuia utukufu wa Yesu. Yaani Yesu anataka popote pale likitajwa jina lake mapepo yatoke. Ili Yesu afanyeje? Atukuzwe. Alafu anasema wewe sasa usiseme kwa jina la Yesu, ni letu sisi. Ndio mitazamo yetu. Hawa ni wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Ndio maana nakwambia usidhani kila mtazamo wako ni sahihi mbele za Mungu. Ukitaka kujifunza neno la Mungu uwe flexible, ili neno la Mungu lenyewe ndio likuongoze. Yaani kuna watu wako tayari kukataa neno la Mungu. Ah, hapana hilo, lakini hicho kifungu hapana, hicho tukiache. Yaani hicho achana, hicho hapana, ila hii. Ukiwa hivyo ujue hujui neno la Mungu sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha leo tunayo kukufikisha mbinguni. Imani iwezayo kukufikisha wapi? Mbinguni. Ndio kichwa chetu cha leo. Imani iwezayo kukufikisha mbinguni. Katika dunia hii na kwa watu wa Mungu kuna imani za aina hizi mbili. Katika imani hizi mbili, iko imani inayomwezesha mtu kwenda mbinguni na iko imani inayomwezesha mtu kuishi hapa duniani, kuishi vizuri hapa duniani. Imani inayokuwa tayari kusoma Biblia, sawa jamani? Imani inayokuwezesha kuishi hapa duniani ni imani gani? Na imani inayoweza kuwezesha kufika mbinguni ni imani gani? Naomba tujifunze kidogo. Tuanze na imani inayoweza kuwezesha kuishi hapa duniani. Nataka kutofautisha tu kidogo juu ya imani hizi. Imani inayomwezesha mtu kuishi hapa duniani ni imani ya mtu binafsi. Imani ya mtu binafsi. Imani ya mtu binafsi. Imani hiyo ni imani gani? Ni imani inayomwezesha Kuomba mvua inyeshe, kuomba magonjwa yaondoke, kuomba viwete watembee, kuomba ugonjwa upone, kuomba mtaji wa biashara, kuomba ajira niajiriwe, kuomba. Yako mambo mengi unayoweza kuomba hapa wapi? Duniani. Hiyo tunasema ni imani ya kukuwezesha kuishi wapi? Duniani. Unanielewa? Na hiyo imani ni muhimu sana ili uweze kusurvive hapa duniani, uweze kuishi vizuri hapa duniani, lazima uwe na imani fulani. Nina imani nitafika safari yangu. Nina imani nitasafiri salama. Nina imani mwaka huu mvua itanyesha. Nina imani nitazaa mtoto wa kiume. Nina imani nitazaa mtoto wa kike. Nina imani nitaoa. Nina imani nitaolewa. Nina imani. Hiyo ni imani muhimu, lakini ya kusaidia kuishi wapi? Hapa duniani. Ni imani muhimu sana. Lakini imani hiyo haikusaidii kwenda mbinguni. Sio mnanielewa? Haikusaidii kwenda mbinguni. Ndio maana Yesu mahali pengine anasema, watasema tuliombea wagonjwa kwa jina lako, tulikemea mapepo kwa jina lako. Atasema sikuwajua. Hakuwajua vipi wakati walikuwa na imani? Waliombea mapepo kwa imani ya nani? Si ya Yesu. Waliponya magonjwa kwa jina la nani? Lakini Yesu atasemaje? Sikuwajua. Kwa nini? Walikosa imani yenyewe. Iko imani ya kuishi hapa duniani na iko imani inayokuwezesha kwenda wapi? Mbinguni. Hebu tusome mstari mmoja, mstari iko mingi sana. Tuone imani ya kuishi hapa duniani, tupate fungu la Biblia, si ndio jamani? Twende kwa mafungu. Tunaenda kwa maandiko. Ni mstari mmoja tu, mistari iko mingi sana lakini muda hautoshi. Kwa hiyo tusome mstari mmoja. Ni mstari gani huo? Hebu mmoja asome Warumi 1. Warumi 1 mstari wa 17 kuanzia 16. Mtasoma nyie, mimi sisomi. Mmoja asome.
Nitasoma kwa jina la Bwana. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Mstari wa 17. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake kutoka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Asante sana. Pigie makofi mengi. Soma vizuri sana Biblia, vizuri sana.
Amen.
Chukua mstari wa mwisho. Mwenye haki ataishi wapi?
Kwa imani.
Ataishi mbinguni, duniani? Mbinguni, duniani? Duniani. Mwenye haki ataishi hapa duniani kwa imani. Biblia haisemi mwenye haki ataenda mbinguni kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Hiyo ni imani ya mtu mmoja. Mwenye haki ataishi kwa imani yake. Kwa lugha nyingine, ataishi kwa imani yake. Kwa hiyo iko imani ya mtu, iko imani yako, iko imani ya kwako peke yako itakayokusaidia kuishi hapa duniani. Na nataka kukumbusha, labda hujawahi kujifunza, iko imani sasa ya kwenda wapi? Itakayokuwezesha kwenda mbinguni. Imani itakayokuwezesha kwenda mbinguni sio imani ya kwako. Tuko pamoja? Ni imani ya kanisa. Imani ya nini? Imeingia. Na iko imani ya kanisa itakayokuwezesha kwenda mbinguni, sio imani yako. Itakayokuwezesha kuishi hapa duniani ni imani yako. Itakayokuwezesha kwenda mbinguni ni imani ya nani? Ya kanisa. Kwa hiyo iko imani ya kanisa na iko imani ya kwako. Nataka kwenda mbinguni.
Imani ya kanisa, sio ya kwako. Unataka kuishi hapa duniani, tegemea imani yako. Tuko pamoja? Imani ya kanisa ikoje? Na ni imani gani? Kabla sijasoma mafungu mengi, tuangalie kidogo Biblia. Nitoe mfano wa mtu mmoja anaitwa Kornelio. Kornelio alikuwa na imani, si ndio? Alikuwa na nini? Alikuwa anamuomba Mungu. Mtu anayemuomba Mungu si ana imani? Mpaka Biblia inatuambia maombi yake yamefika wapi? Mbinguni. Soma Matendo 10. Maombi ya Kornelio yamefika wapi? Mbinguni. Na sadaka zake zimefika wapi? Mbinguni. Huyo ni mtu wa imani, si ndio? Chukulia elewa vizuri. Huyo ni mtu wa imani, si ndio? Yaani kama sala zake zimefika mbinguni na sadaka zake zimefika wapi? Mbinguni. Si mtu wa imani huyo? Alafu yeye yuko mbinguni. Jina lake liko mbinguni. Yeye anaenda mbinguni. Sadaka zimeenda mbinguni. Sala zake zimeenda mbinguni na zimefika. Lakini akimwangalia Mungu, akimwangalia mtu Kornelio mwenyewe hamuoni kwenye ulimwengu wa mbinguni. Anamwambieje? Anamwambia Kornelio, umepungukiwa. Ili uende mbinguni ni lazima uingie kwenye imani ya kanisa. Hiyo imani ya kwako mwenyewe haikusaidii kwenda wapi? Mbinguni. Hata ungekuwa na imani ya kuhamisha milima, ni kweli sadaka zako zimefika kwa imani yako, maombi yako na sala zako zimefika mbinguni kwa imani yako, lakini lazima uingie kwenye imani ya nani? Ya kanisa. Aambiwe yampasayo kufanya, anayoambiwa anayopaswa afanye Kornelio ni kuingia kwenye kanisa, sio nje ya nini? Ya kanisa. Nje ya kanisa, hata ungekuwa mtakatifu kiasi gani, huendi mbinguni. Hata ungekuwa na imani kubwa kiasi gani, bila kuwa ndani ya kanisa hauendi mbinguni. Mungu hakutambui. Atakuwa anakusikitikia tu, anasema huyu mtu bwana anafanya mambo mazuri, lakini kama hujaingia ndani ya kanisa, mbinguni hakuna. Sasa hebu tuangalie imani ya kanisa ni ipi? Twende kimaandiko. Hebu naomba mmoja, tutasoma mistari mitatu ili tuokoe muda. Naomba mmoja asome Yuda 3. Yuda 1 mstari wa 3. Mmoja asome Yuda 1 mstari wa 3. Naomba muwe sharp kusoma, nimesema mimi nitakuwa sisomi mimi. Yuda 1 mstari wa 3.
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona ni lazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Fika hapo. Soma mstari wa mwisho. Ili ni lazima niwaandikie na kuwaonya kwamba mshindanie nini? Imani. Mshindanie nini? Imani. Mshindanie nini? Imani. Imani gani? Walio sio mliokabidhiwa ninyi. Hapa anawaambia wa wakati ule, Yuda anawaambia watu wa wakati ule, lakini anasema waliokabidhiwa hiyo imani. Walikabidhiwa nani? Watakatifu mara moja. Umeelewa hiyo? Yaani hakukabidhiwa mtu Kanisa ndio watakatifu. Tuone maana ya kanisa ni nini? Kanisa ni nini? Kanisa nasema ni ushirika wa watakatifu. Ni ushirika wa nini? Wa watakatifu. Nifafanue kidogo hapo. Kanisa ni ushirika wa watakatifu. Na mpaka liitwe kanisa, sikiliza sasa, mpaka liitwe kanisa, huo ushirika wa watakatifu, ziko sifa, maana ushirika huko wa aina mbalimbali. Huo ushirika wa watakatifu ni lazima uwe na mambo yafuatayo. Moja, neno la Mungu lihubiriwe mahali hapo na kufundishwa mahali hapo kwa usahihi. Tuko pamoja? Yaani huo ushirika wa watakatifu, mahali hapo penye ushirika wa watakatifu, neno la Mungu lihubiriwe na kufundishwa kwa usahihi bila kupotoshwa. Tuko pamoja? Hiyo sifa moja ya kwanza ya kanisa. Mpaka likaitwa kanisa. Pana nini hapo? Neno la Mungu linahubiriwa. Jambo la pili, mahali hapo pawe na kitu kinachoitwa sakramenti, zitunzwe kwa usafi na kwa usahihi. Nini? Sakramenti. Tukisema sakramenti tuna maana gani? Ubatizo na meza ya Bwana. Na wengine tukisema sakramenti hawaelewi sana. Tukisema sakramenti tuna maana ni huduma iliyoagizwa na Yesu Kristo mwenyewe itolewe katika vitu vinavyoonekana na kushikika. Ndio vinaitwa nini? Sakramenti. Kwa hiyo tunaona meza ya Bwana, nini kinashikika? Mkate na nini? Na mvinyo. Ubatizo kinachoshikika ni nini? Maji, si ndio? Kwa hiyo inaitwa nini? Ni sakramenti. Hapo ndipo panapoitwa kanisa. Kama hakuna neno la Mungu linalohubiriwa na kufundishwa, hilo sio kanisa. Cha pili, hata kama neno la Mungu linafundishwa mahali hapo, linafundishwa na kuhubiriwa, lakini hakuna sakramenti, sio kanisa. Tuko pamoja? Jambo la tatu, mahali hapo, hiyo ni muhimu sana, mshike sana. Kanisa mpaka linaitwa kanisa, ni lazima hao watakatifu walioanzisha huo ushirika, hao watakatifu walioanzisha huo ushirika wawe ni watu ambao ushirika wao umeanzishwa na wao wenyewe na Mungu akiwaongoza. Kama naeleweka? Hamjanielewa vizuri. Yaani sio mtu mmoja anaanzisha. Huo ushirika unatakiwa uanzishwe na watu. Hapo bado naomba nifafanue kidogo, na ni muhimu sana, na ndio panapotuchanganya wengi. Tunaposema uanzishwe na Mungu mwenyewe, maana yake asiwe mtu mmoja anaanzisha alafu unasema ni kanisa. Hiki ni kigezo muhimu sana. Asiwe mtu mmoja anaanzisha. Mtu anayeitwa kiongozi yeyote popote awe amewekwa na watu, sio yeye ameanzisha watu. Mnanielewa? Yaani sio mtu ametoka huko alikotoka alafu anasema tuanzishe kanisa hapa, alafu anasema ni kanisa. Sio mtu ameota ndoto peke yake usiku, nimeota na hubiri, anaanza kuhubiri. Nawaambia ukweli, hizo ni fujo ndani ya kanisa, ni fujo hapa duniani, ni fujo za kiroho. Kanisa lazima kiongozi yeyote awekwe na watu, asijiweke yeye mwenyewe. Ukikuta mtu yeyote anajiweka mwenyewe, kimbia, hilo sio kanisa. Na kanisa lolote ambalo limeanzishwa, wanakushawishi uende kujiunga kwenye kanisa hilo, lazima uulize historia yake, lilianzishwa na nani? Mwanzilishi wake ni nani? Alikwambia ni fulani. Alianzishaje? Aliota ndoto usiku. Kimbia.
Muulize, huyu anaitwa nabii, huyu anaitwa mtume, huyu anaitwa sijui mchungaji, huyu anaitwa bishop. Lazima ujiulize swali, amepewa na nani ubishop? Amepewa na nani uchungaji? Kama unanielewa? Sio mtu anajitangaza mwenyewe. Hilo sio kanisa. Wakristo mnadanganywa. Hilo sio kanisa la mtu mmoja anajitangaza mwenyewe. Uchungaji na huduma zote za kichungaji, za kiaskofu, za kinabii, haziji kwenye usingizi, kwenye ndoto, na mtu wa kutangaza hajitangazi yeye. Yaani yeye mwenyewe ameinuka anasema mimi ni mchungaji. Ha! Alafu nyinyi ni wakuitikia, sawa, wewe ni mchungaji. Hapana, hilo sio kanisa. Mimi ni mtume. Sio naona majina makubwa siku hizi. Mimi ni mtume fulani. Lazima uulize, umepewa na nani utume huo? Akisema nimepewa na Mungu, kimbia huyo mtu, hafai. Lazima awekwe na watu. Ndio maana ya ushirika. Huwezi kusema ushirika wakati umeanzishwa na mtu huyu. Ushirika unaanzishwa na washirika wenyewe. Ah, jamani, wanakushinda wa vyama vya kufa na kuzikana. Vyama vya kufa na kuzikana vinaanzishwa na mtu mmoja? Wanaanzisha wengi, si ndio? Au nyinyi vyama vile vyenu vya nini, vya vikoba vile, vinaanzishwa na mtu mmoja? Vinaanzishwa na wengi. Hata kama wazo litatoka kwa mtu mmoja, lakini hakuna anayejitokeza mwenyewe akasema mimi ndio kiongozi wa vikoba hivi. Mtakaa pamoja ndio mnamchagua nani? Nani au sasa wewe kanisa, mtu mmoja anasema mimi ndio nabii, mimi ndio mtume, mimi ndio mchungaji, alafu wewe ni wakuitikia tu, sawa, ndio mchungaji wewe. Nawaambia alama ya kanisa la Mungu lililo takatifu ya mwisho kujua hili ni kanisa ni lazima. Jambo la tatu, nasema jambo la tatu, uongozi wa kanisa hilo uwe umewekwa na watu wenyewe. Hakuna aliyejiweka mwenyewe. Ukikuta mtu amejiweka mwenyewe, hilo sio nini? Na sio kila mtu anayesema ni kanisa basi ni kanisa. Hapana. Ndio maana nimewaambia Mungu hategemei fikra zetu. Na usifikiri kile unachofikiri wewe basi ndio Mungu anasema ndio sawa. Vingine ni vya kwetu wenyewe, kwa Mungu haviko. Tuko pamoja? Unajua hapa watu wengine wanajiuliza, sasa kanisa la Kilutheri mbona kama lilianzishwa na Dr. Martin Luther? Dr. Martin Luther sio mwanzilishi wa kanisa la Kilutheri. Kanisa la Kilutheri lilianzishwa na watu waliokubaliana na mafundisho ya Dr. Martin Luther. Tuko pamoja? Watu, ye Martin Luther hakujitangaza kwamba mimi ndio kiongozi wenu hapa. Nia ya Dr. Martin Luther ilikuwa ni kutengeneza kanisa la Roman Catholic lililokuwepo, atengeneze hoja pale, tulibadilishe kanisa hili lirudi kwenye msingi wa mafundisho ya mitume. Iko ndio maana Dr. Martin Luther. Tuko pamoja? Kwa hiyo watu waliposoma wenyewe zile hoja nyingi wakakubaliana na hoja za mafundisho yale. Kwa hiyo mwanzo wa kanisa la Kilutheri sio Dr. Martin Luther, ila ni mafundisho ya Dr. Martin Luther. Unaelewa tofauti? Mwanzo wa kanisa la Kilutheri sio Dr. Martin Luther, ila mwanzo wake ni mafundisho ya Dr. Martin Luther. Ni mafundisho. Kilichoanza ni mafundisho, hakuanza mtu. Umeelewa tofauti yake? Kuna makanisa anaanza nani? Mtu anawakusanya watu ndio anaanza kuwafundisha. Dr. Martin Luther yalianza mafundisho kwanza, hakuanza nani? Mtu. Mafundisho yako pale, yanajitegemea, yako peke yake, yako pale. Wamebandika hoja 95 ziko pale ukutani. Yeye hayupo, yuko huko. Utasemaje yeye ndio mwanzilishi? Kilichoanzisha ni hoja. Dr. Martin Luther aliweka nini? Hoja, amezibandika, yakaondoka. Watu wenyewe wakaanza kuzisoma zile hoja, Roho Mtakatifu akawavuvia, wakaanza kusema hii ndio kweli, hii ndio kweli, hii ndio sahihi, hii ndio sahihi, hii ndio sahihi. Kweli kabisa, turudi huku, turudi kwenye kanisa, turudi kwenye. Ndio mwanzo wa kanisa. Na yeye sasa kwa kuwa ni mwanzilishi, wakaungana pamoja. Na kwa kuwa sasa ndio mtoa hoja na wamefukuzwa, Ndio akaanza kanisa likaanza sasa. Tuko pamoja? Lakini hakunia wala hakuwa na makusudio ya kuanzisha kanisa lingine. Na hakuota ndoto za usiku wala hakuona maono. Alikuwa na macho maangavu peupe, kwa kusoma Biblia, kwa kusoma vitabu, akagundua kanisa linapotea. Bwana Yesu asifiwe. Nitakufafanua hivyo, lakini nataka muelewe hizo hoja ngapi zinazoonyesha kwamba hili ni kanisa. Sawa? Nimesema la kwanza, lazima mahali hapo neno la Mungu lihubiriwe na kufundishwa kwa usahihi, sio kwa kupotosha. Yaani kuna watu wameshikilia kamstari kamoja. Unajua kuna watu wengi hawajui Biblia ila wanajua mafungu ya Biblia. Si unajua hiyo? Yaani kuna watu wanajua nini? Mafungu ya Biblia. Alafu wanasema anajua Biblia, hajui Biblia huyo, ila anajua nini? Mafungu ya Biblia. Hivi kwa mfano mtu anayejua table kutoka 1 mara 1 mpaka 12, basi anajua hesabu. Ndio kipimo cha kusema anajua hesabu. 1 mara 1, 1, 2 2 4, 4 mpaka 12. Kwa hiyo unasema anajua hesabu sana huyu. Hajui hesabu. Anajua table. Kuna watu wanajua maandiko ya Biblia, hawajui Biblia. Lazima uelewe hicho. Hawajui nini? Biblia. Ninachotaka kuwarudisha sasa ni kwamba nimesema neno la Mungu lihubiriwe na kufundishwa kwa usahihi. Hapo ni kanisa. Lakini sio hilo tu. La pili, mahali hapo sakramenti zitunzwe kwa usafi. Mpendwa katika Kristo Yesu, wewe unayetaka kupokelewa katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri, kwa hiyo nakuuliza hapa mbele ya Mungu na mbele ya ushirika huu, ili iwe ushahidi kwa wote wanaosikiliza, useme wewe mwenyewe baada ya kujihoji moyoni mwako, je, umeona umuhimu wa kutoka katika madhehebu ulimokuwa na kuamini ya kuwa katika kanisa hili la Kiinjili la Kilutheri neno la Mungu hufundishwa sawa na sakramenti hutolewa kwa usafi wake kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyoagiza, na ya kuwa hutarudi tena ulikokuwa? Kama ni hivyo, ujibu na kusema ndivyo, nimeamua hivyo.
Ndivyo, nimeamua hivyo.
Je, utashika mwenendo wa Kikristo na imani hiyo kama utakavyofundishwa? Kama ni hivyo, ujibu na useme ndiyo, Mungu anisaidie.
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Kwa kuwa umekiri hivyo, na mimi mtumishi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri ninakupokea katika kanisa hili katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Majina matatu. Simuzi. Simuzi. Ibrahim Samuel Simuzi. Nakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake, nami nakutia alama msalaba usoni na kifuani. Toa alama hii, usione haya kukiri imani ya Mwokozi wako Yesu Kristo aliyekufilia pale msalabani. Ee Mungu, umpe mtoto wako huyu Roho wako Mtakatifu, muimarishe, awe wako daima hata uzima wa milele. Amen. Jaden James. Jaden James Luvanda, nakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake, nami nakutia alama msalaba usoni na kifuani. Toa alama hii, usione haya kukiri imani ya Mwokozi wako Yesu Kristo aliyekufilia pale msalabani. Ee Mungu, umpe mtoto wako huyu Roho wako Mtakatifu, muimarishe, awe wako daima hata uzima wa milele. Amen. Nani jina? Ikupa Anyimike Mwilo. Ikupa Anyimike Mwilo, na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake, nami nakutia alama msalaba usoni na kifuani. Toa alama hii, Usione haya kukiri imani ya Mwokozi wako Yesu Kristo aliyekufilia pale msalabani. E Mungu, umpe mtoto wako huyu Roho wako Mtakatifu, muimarishe awe wako daima hata uzima wa milele. Amen. Jeriko Jacqueline Mwashamba, na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake, nami nakutia alama msalaba usoni na kifuani. Toa alama hii, usione haya kukiri imani ya Mwokozi wako Yesu Kristo aliyekufilia pale msalabani. E Mungu, umpe mtoto wako huyu Roho Mtakatifu, muimarishe awe wako daima hata uzima wa milele. Amen. Brivian nani? Nguo. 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 Brivian Nguo, na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake, nami nakutia alama msalaba usoni na kifuani. Toa alama hii, usione haya kukiri imani ya Mwokozi wako Yesu Kristo aliyekufilia pale msalabani. E Mungu, umpe mtoto wako huyu Roho wako Mtakatifu, muimarishe awe wako daima hata uzima wa milele. Amen. Twaunywe damu ya Bwana wako Yesu Kristo ilitolewa pale msalabani kwa ajili yako. Twaunywe damu ya Bwana wako Yesu Kristo. Twaunywe damu ya Bwana wako Yesu Kristo. Hii ni damu ya Bwana wako Yesu Kristo. Twaunywe damu ya Bwana wako Yesu Kristo. Hii ni damu ya Bwana wako Yesu Kristo. Twaunywe damu ya Bwana wako Yesu Kristo. Twaunywe damu ya Bwana wako Yesu Kristo. Hii ni damu ya Bwana wako Yesu Kristo. Twaunywe damu ya Bwana wako Yesu Kristo. Hii ni damu ya Bwana wako Yesu Kristo. Twaunywe damu ya Bwana wako Yesu Kristo. Unaweza kwenda. Huu ni mwili wa Bwana wako Yesu Kristo. Twaunywe mwili wa Bwana wako Yesu Kristo. Twaunywe mwili wa Bwana wako Yesu Kristo. Huu ni mwili wa Bwana wako Yesu Kristo. Twaule mwili wa Bwana wako Yesu Kristo. Twaule mwili wa Bwana wako Yesu Kristo. Huu ni mwili wa Bwana wako Yesu Kristo. Twaule mwili wa Bwana wako Yesu Kristo. Huu ni mwili wa Bwana wako Yesu Kristo. Twaule mwili wa Bwana wako Yesu Kristo. Huu ni mwili wa Bwana wako Yesu Kristo. Twaule mwili wa Bwana wako Yesu Kristo. Huu ni mwili wa Bwana wako Yesu Kristo. Twaule mwili wa Bwana wako Yesu Kristo. Twaunywe damu ya Bwana wako Yesu Kristo. Hii ni damu ya Bwana wako Yesu Kristo. Twaunywe damu ya Bwana wako Yesu Kristo. Hii ni damu ya Bwana wako Yesu Kristo. Twaunywe damu ya Bwana wako Yesu Kristo. Hii ni damu ya Yesu Kristo. Twaunywe damu ya Yesu Kristo. Twaunywe damu ya Bwana wako Yesu Kristo. Twaunywe damu ya Bwana wako Yesu Kristo. Twaunywe damu ya Bwana wako Yesu Kristo. Hii ni damu ya Bwana wako Yesu Kristo. Twaunywe damu ya Yesu Kristo. Hii ni damu ya Bwana wako Yesu Kristo. Twaunywe damu ya Bwana wako Yesu Kristo. Twaunywe damu ya Bwana wako Yesu Kristo. Unaweza kwenda. Twaule mwili wa Bwana wako Yesu Huu ni mwili wa Bwana wako Yesu Kristo. Twaa ule mwili wa Bwana wako Yesu Kristo. Huu ni mwili wa Bwana wako Yesu Kristo. Twaa ule mwili wa Bwana wako Yesu Kristo. Huu ni mwili wa Bwana wako Yesu Kristo. Twaa ule mwili wa Bwana wako Yesu Kristo. Twaa ule mwili wa Bwana wako Yesu Kristo. Twaa ule mwili wa Bwana wako Yesu Kristo. Huu ni mwili wa Bwana wako Yesu Kristo. Twaa ule mwili wa Bwana wako Yesu Kristo. Twaa ule mwili wa Bwana wako Yesu Kristo. Twaa ule mwili wa Bwana wako Yesu Kristo. Huu ni mwili wa Bwana wako Yesu Kristo. Twaa ule mwili wa Bwana wako Yesu Kristo. Huu ni mwili wa Bwana wako Yesu Kristo. Twaa ule. Na hii ni damu ya Bwana wako Yesu Kristo. Twakunywe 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 damu ya Bwana wako Yesu Kristo. Hii ni damu ya Bwana wako Yesu Kristo. Twakunywe damu ya Bwana wako Yesu Kristo. Hii ni damu ya Bwana wako Yesu Kristo. Twakunywe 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 damu ya Bwana wako Yesu Kristo. Hii ni damu ya Bwana wako Yesu Kristo. Twakunywe damu ya Bwana wako Yesu Kristo. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Basi mwili wake na damu yake mlivyoipokea tangu sasa iwasaidie na kuwatakasa hata uzima wa milele kwa njia ya Yesu Kristo ambaye alitufia pale msalabani. Amen.
Tuombe matoleo. Tuombe. Mungu wa neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba Uyapokee matoleo haya tukuleteao sasa, na miili na roho zetu viwe dhabihu iliyo hai ya kukupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini? Nipe kikombe cha wokovu. Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nitatoa dhabihu ya kushukuru. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, ipe neema ituongoze katika mema yote. Nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipate na mabaya. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na tabu. Utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele.
Nanyi. Tumhimidi Bwana. Bwana nasi. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Bwana akubariki utokapo na uingiapo. Bwana akubariki mchana, akubariki usiku. Bwana akubariki ulalapo, akubariki uamkapo. Bwana azibariki kazi za mikono yako. Bwana akubariki mjini, Bwana akubariki mashambani. Bwana akubarikie uzao wako. Bwana akubarikie miaka yako ijayo. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.